Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, ila mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, ila mambo yako bien, bien, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, na mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, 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 coming all the way, ila na mambo yako bien.
Wewe mchele wako unajua umependwa sana mjini.
Ha?
Sasa baadaye usije ukaja ukanibadilishia tena ndugu yangu.
Wala usijali kuhusu hilo. Mimi najua ni watu kitu gani wanataka sokoni. Station.
Alo Mangi.
Nuru mamangu, au ndo nikuite baby ase? Eh?
Hebu acha masiara yako basi. Unajua nimebanwa hapa ndugu yangu.
Umebanwa na nini tena mama? Au hivyo vigunia viwili tu hapo mamangu ndo vinakutoa jasho ase? Asa ili balaa lako hapa mbele utaliweza kweli?
Aha. Kuna nini tena?
Si yule bimdashi wako yule bimdenga wa kuitwa Mama Sekulu mamangu amekuja hapa ase.
Yaani huyu mama haniachi nikapumua jamani. Aya, anasemaje tena?
Amekuja na bonge la barua mamangu, au ndo nikusomea ase?
Habari Nuru, popote ulipo. Una miezi 3 tu tangu uondoke hapa nyumbani na deni langu la shilingi 300,000. Kwa kuwa umeshindwa kuwa mwaminifu, basi tusilaumiane kwa kitakacho kutokea huko mbele. Na kwa taarifa yako, limefika shilingi 400,000.
Mama la mama, au nikusomee mpaka ya masignature? Eh?
Yaani hii mikopo ya bila mikataba hii ndio ubaya wake huu.
Sema mamangu, yani wewe mama, yani una vimeo vingi sana mama, yani. Yani ningekupa bonge la dili hapa mjini, yani la matani na matani ya magunia ase.
Mangi, si unipe ndugu yangu eh? Kwani vimeo ndo kilema jamani?
Allah. Yani uje ukakamatwa unipe shida mume wako hapa mjini ya kwanza kukuletea ugali huko jela ase. Eh? Ase we pambana tu na hali yako mamangu ase.
Mangi, baadaye basi kidogo. Ngoja kwanza nimalizane na ya huku nitakupigia. Hivi Zoeri?
No.
Hivi nikitaka mzigo mkubwa zaidi naweza nikapata?
Mimi nina wakulima wengi wanaoniletea mazao kutoka mashambani. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa.
Simaanishi hivyo. Yaani mfano pia sina hiyo hela yani ya kulipia huo mzigo mkubwa. Inawezekana nikapata?
Tumefanya biashara ngapi mimi na wewe? Unaweza ukalipa pesa kidogo, baadaye ukaenda kumaliza biashara ukaniletea.
Mama K huyo. Naona muda sio mrefu naanza kukimbizana na mpwa wangu sasa.
Yaani kwa kweli na huyu naye ni bora aje tu. Maana mtu anatembea atafika mbele nimebeba zege.
Ndio mambo yenyewe hayo.
Wewe mwenyewe haya utakutana nayo muda si mrefu.
Oka, mpaka biashara yangu ikae sawa. Alafu hivi, yaani unajua mwenzako unatamani sana kuikuza biashara yangu. Lakini mtaji sasa. Yaani naogopa hadi kukimbizana na fursa kubwa. Nikianza tu kufikiria mtaji.
Sasa hapo hivi unafikiri nitakushauri nini? Zaidi tu hapo ya kuingia kwenye vikoba. Sasa wewe unaona mimi vinavyonistiri mpaka sasa hivi nimeweka msaidizi.
Naona. Lakini sasa mimi nahitaji fungu refu.
Wala haijalishi. Yaani unaweza ukaingia zaidi hata 100,000. Alafu nakuongezea na upato juu.
Mbona kimya ghafla? Mlikuwa mnanisema nini?
Tukuseme wewe umekuwa vikoba.
Jamani, mimi nakimbia nikamuone na mama.
Eh? Ndo nimekufukuza?
Hapana kaka. Na si unajua pia natakiwa niwahi kurudi mjini.
Sawa, utamsalimia. Pia nitapita kumsalimia jioni.
Sawa, maiwi baadaye basi.
Haya, wi karibu eh.
Haya.
Haya. Hebu nitolee majasho yako mimi hapa. Afu mpinga wewe. Na kuna una bashasha hivyo vipi?
Mke wangu, yaani kuhusu gharama za hospitali sasa hivi sahau.
We. Kwa nini? Bima zetu. Kumbe ndio maana hapa katikati harakati zako zilikuwa hazieleweki.
Sasa je,
Ehe. Haya, na vipi kuhusu mtoto?
Mama, ni bora tumetatua kwanza nusu shari. Huyo mwingine tutamuongeza mbeleni.
Ila lakini afadhali. Naona huu mwanzo ni mzuri. Sio mbaya. Sasa mimi nataka niende kule kwenye vikoba nikapambane.
Oh, sawa.
Wanikopeshe mimi. Ila safari hii sikukopeshi.
Ah, mama.
Shikamoo mama.
Marahaba Nuru, ujambo mrembo wangu?
Sijambo. Vipi, mbona umekaa hapa nje afu unaonekana mnyonge hivyo?
Ah, nasikia joto kali, alafu na mgongo unauma kwa mbali. Ah, lakini ndo utu uzima nao tena.
Mama, usiseme utu uzima. Yaani inabidi tukupeleke hospitali ukaangaliwe vizuri. Hivi Mpinga anafahamu hili?
Usijitie presha bure, na wala nisiwatie presha. Eh? Mimi nishajinywea mwarobaini wangu hapa, nimepumzika, nitapona tu.
Mama, mwarobaini tena jamani.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani mimi ninachotaka nyinyi mkazane tu na biashara zenu. Mkazane na biashara zenu ili mjiwekee hazina yenu ya uzeeni. Sitaki mje kuwa mizigo kwa watoto zenu kama ambavyo mimi niko mwanangu.
Mama, eh? Usiseme hivyo. Eh, unanifanya mpaka naanza kujisikia vibaya sasa. Wewe sio mzigo kwetu. Alafu na mimi siwezi kukubali. Yaani lazima tukupeleke hospitali. Maana sisi ndio pensheni yako. Wewe subiri tu, mimi niende mjini nikaeke mambo sawa.
Cash, gotta hustle, baby, gotta get the cash.
Ah, bosi, gari lako ni zima. Sema hitaji tu kufanyiwa wheel balance na kubadilishwa ball joint.
Shilingi ngapi?
Ah, wheel balance nitakufanyia fair tu. Ila ball joint ni 150,000 dukani.
150,000? Ball joint?
Ah, ndo bei yake wewe bosi. Muulize hata Jumbe yule bwana.
Samani kidogo mzee. Amechanganya kidogo hapa. Ni shilingi 70,000 tu.
Ah, hizo anazosemea huyu ni za magumashi. Na kwa hili kesho tu lazima utarudi tena gereji.
Sasa hizo original kafungie magari mengine. Sawa? Mpe funguo kijana.
Ah, bosi.
Mimi nitadili naye, mpe funguo.
Nitaacha wenyewe.
Siku ya tatu sijarudi home. My mama must be worried, worried, worried. Najua pressure imempanda, 'cause kila akipiga mina kata na sina data. But mom and dad, sio makusudi. Nasaka dili, nyumbani nitarudi. Bado nawapenda sana, kwenu sina ujanja. Kumbuka kwamba tuko mjini, soko la hadi. Misha chin ching, daka fedha taslim. Oh yeah, dala dala piki piki na
Mama la mama. Ase nimekumbali wewe ni mpambanaji balaa yani mama. Eh? Yaani umekomaa mwenyewe kwenye toyo mama. Ase wewe ni mpambanaji.
Sasa wewe unafikiri nani sasa tena anaanza ana hela tena za kulipa vibali? Eh? Na biashara yenyewe ukizingatia ndio kwanza naanza.
Ase. Sema mwaka huu tutapiga pesa mbaya kabisa mamangu. Sema sasa tungekuwa tumeoana sasa mamangu.
Hebu acha watoto wako bwana. Ehe. Kwanza ile biashara vipi? Bado ipo?
Ile biashara mamangu ipo. Ila sasa utaweza?
Hebu acha mambo yako bwana. Wewe unajua hamna kinachoshindikana kwenye dunia.
Sijui kama una vigezo mamangu vya kuweza, maana huyo bosi wangu ana mifumo huyo. Eh? Sijui.
Mwache maneno yako Mangi, lete issue. Eh?
Sawa, mimi nitamwambia. Lakini sijui.
Haya, basi poa.
Haina shida. Sema huu mchezo wako ulioniletea sasa hivi. Huku nilipohamia. Ase wataja watakuja sana ase. Tauza ase.
Haya poa.
Sauti zetu, Ibua, ibua, ibua huduma zetu,
Kuboresha huduma za fedha kote zifike mjini vijijini, kuchochea